Shirika la Uraia Trust wamewataka wakereketwa wanaoendeleza itikadi na mila potovu dhidi ya mtoto wa kike kukoma na kususia tamaduni hizo, wakisema zinakandamiza jinsia ya kike. Wakiongozwa na mwakilishi wa jinsia na michezo kwenye kamati kuu ya utendaji kaunti hiyo Jane Waroga, jinsia ya kike haijawakilishwa wala kupewa kipaumbele kwa masuala ya uongozi humu nchini.
You visit one day and Northeastern, uangalie the time we were there.
Wameita washikadau tofauti tofauti ambao wanataka kushirikiana nao kupanga mikakati ya kupatia jamii uhamasisho.
Tunazungumzia mambo ya wanawake, tujue wanawake ni watu wanakuwa kutoka kwa wasichana ama girls, na wakati tunazungumzia masuala ya wanawake lazima sana sana tuangazie masuala ya watoto, hasa watoto ambao ni wasichana, ili ndio wale ndio watakuwa kuwa viongozi wa wanawake wa kesho.
Leo tumebahatika hapa Embu kama kina mama kupata mpango unaoongozwa na Uraia Trust na CBO ya hapa Embu ili kuweza kujadili mambo ya kina mama na uongozi hapa Embu. Kwa kweli kwa muda mrefu hapa Embu na nchini Kenya vita vimekuwa vikali sana vya kuweza kuongeza wanamama ama kina mama wale ambao wanawania viti vya kisiasa. Hatujaweza kuwafikia viwango vingi vya kina mama katika uongozi.
Na habari hiyo.